Maafisa wa kituo cha polisi cha Mumias wakiongozwa na OCS Albert Chebii hii leo wametoa mchango wa vyakula na bidhaa nyinginezo kwa watoto katika hifadhi ya watoto ya Mumias Kids Center.
Tumekuja ili tuweze tutembelee watoto wetu ambao wako Mumias Kids Center.
Kituo hiki cha watoto kina takriban watoto 50 ambao hupata kunusuriwa na maafisa wa polisi kila mwaka.
Hao watoto ni sisi ndio tunawaleta hapa. Wengine ni wale watoto ambaye ni mayatima, wengine tumeweza kuokota kwa mabarabara hizo mamiaka ambazo zimepita. Na kwa sababu ya ile hali ya nchi tukaweza kuona hii weekend ya leo, wacha tuweze tukatembelee hao watoto ili tuweze tukakawa yale Mungu ametubariki.
Maximila Tindo ambaye pia ni msimamizi katika kituo hiki ametoa pongezi kwa maafisa hao kwa kuonyesha upendo wao kwa watoto hawa.
Mimi nimeshukuru wageni wetu wa leo kutoka Mumias Police Station kwa kututembelea siku ya leo. Tumefurahi sana na tunasema mahali wametoa Mungu aendelee kubariki.
Hata hivyo, amedokeza changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikikabili kituo hicho.
Changamoto ambazo tunakuwa nazo, for example, mtoto mwenye ameokotwa kwa barabara, wakati anakuja na maybe ako na shida, hawezi jua kwa nini mzazi alimtupa, maybe ako na ugonjwa fulani, inakuwa ngumu kwa matibabu. Huwa tuna depend kwa donors. Sometimes tusipopewa tunang'ang'ana tu na kidogo tuko nayo.
Kwa muda mrefu wananchi wamekuwa na dhana potovu kuhusiana na maafisa wa polisi, lakini leo hii katika eneo la Mumias askari wamejitolea na kutoa msaada wao, bila shaka wakibadili mtazamo huo. Nikiripotia Shahidi TV kutoka eneo la Mumias, naitwa Titus Ouma.